Na kwingineko, Wizara ya Afya imethibitisha visa vingine vitano vya ugonjwa wa homa ya kima kumradhi, almaarufu Mpox humu nchini na kufikisha jumla ya visa vilivyothibitishwa kuwa 36.
Katibu katika idara ya afya ya umma Mary Muthoni alisema baadhi ya maambukizi hayo mapya yamenakiliwa katika kaunti ya Kericho na Taita Taveta na kufikisha idadi ya kaunti zinazonakili maambukizi ya ugonjwa huo kuwa 12.
We are also training various counties that have had cases. We are supplying the personal protective equipment and other consumables to support, as well as medications to manage the cases.
Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, kaunti ya Nakuru inaongoza kwa jumla ya visa 10 vya maambukizi ya homa ya kima almaarufu Mpox, ikifuatiwa na kaunti ya Mombasa yenye visa 8 na Busia iliyo na visa 3.
This brings the total number of Mpox cases in the country to 36 from across 12 counties. The highest number of cases by counties is Nakuru County, and other counties reporting are Nairobi, Kajiado, Bungoma, Taita Taveta, Kericho, Kilifi, with 2 new cases each.
Akisisitiza hatari kubwa ya chamko la ugonjwa huo, katibu wa idara ya afya ya umma Mary Muthoni alihakikishia taifa nia ya serikali ya kuimarisha uangalizi kwenye mipaka ya nchi. Aidha, alitoa hakikisho kuwa Kenya ina maabara zilizo na vifaa hitajika vya kubainisha maradhi hayo na kuzuia msambao. Akihutubia warsha ya uhamasisho kwa mashirika ya vyombo vya habari kuhusu ugonjwa wa mpox jijini Nairobi, Muthoni alisisitiza haja ya usambazaji wa taarifa sahihi kuhusu kuenea kwa ugonjwa huo na hatua za kuzuia maambukizi ambazo zinapaswa kuzingatiwa na Wakenya.
To further strengthen the ongoing prevention measures, the ministry is set to roll out the Mpox vaccination targeting high-risk groups such as contacts of confirmed cases and population that are most at risk of contracting the disease.
Waziri huyo amesema Kenya imeweka mpango madhubuti wa kusambaza chanjo dhidi ya mpox pindi tu zitakapowasilishwa nchini. Joseph Wahungu, Darubini.